Na mimi sio mnene, wewe unavyoniona mimi ni mbonge.
Alafu una mwili mzuri sana. Unajua zile ana mwili mzuri sana. Mimi ndo namuona. Sijui kama kamera yangu itakuwa ina zoom, itakuwa inakukuza, inakuwa adjust mwili, lakini Okay, you're looking so good, man.
Kamera zinipendi. Thank you.
Okay. Angel, okay.
Mother.
Unasema kwamba wewe ni kama mama yangu, dada Angel.
Our moms.
So, you agree?
Yeah.
Hivi Angel ngeli inapanda vizuri kweli kabisa asilimia asilimia kweli. Au ndo kama mimi?
Yes, no, yes, no, yes, no, no, no.
Au ndo
Me no speak English.
Oh.
You don't speak English, man.
Me no speak English.
You speak Hehe au Bena.
Eh, Kamwene.
Kamwene mnogage.
Ale.
Makasi.
Yeah.
Eh? Don't know, man. Okay, Angel, by the way, imekuwa vipi mpaka ukaweza kukutana na Famous Players from Ghana?
Thanks to social media. And we are all doing the same thing. So tumejuana through social media. Once in a while tunatafutana kwa ajili ya kazi. Maybe hazijafanyika. Like maybe we didn't get to really work together or give each other jobs, but through social media and dance tumejuana and now we collaborated in Tanzania. Yeah.
Angel, unadhani kwa manufaa gani pengine ku collaborate, kwa sababu tumeshazoea. Of course, first of all, thank you for changing this game of dancing. Asante sana kwa kufanya mabadiliko makubwa sana, kwa sababu tumeshazoea collaboration nyingi kwa wale wasanii, waimbaji, pengine movies, kitu kama hiko, lakini tumeona hii ni collaboration kubwa sana from Tanzania, Ghana, Rwanda the same. Yeah. Hii hapo unadhani ina manufaa gani kwetu?
Ina manufaa mengi because the more tuna industry inakuwa, the more sisi tunapata opportunity, because right now pia hata companies, wasanii watakuwa wanatuangalia kwa jicho lingine, right? Because right now I can be an influencer in Ghana. Kesho kutwa wao pia the same, they can come here and work here in Tanzania. Why? Because tumeweza kuwa na hizo collaboration, and as you said, mara nyingi zimekuwa hazipo collaboration za dancers, but right now zipo, na mimi nimefanikiwa kufanya nyingi and nimeshaenda sehemu nyingi pia na collaborate na watu, and yeah, it's something nice.
Okay, Famous Players, thank you for having you, by the way. Let us do this is personal, man.
Hey, hey.
Okay. Just a little, man. Okay. So can you allow us to proceed with Angel?
All right.
Before Divine. Okay. Thank you. Okay.
Hey, mommy in the house.
Okay, can you come closer, man? Okay, dada Angel bana, mimi kwanza kilichonifanya nifike hapa kutoka zangu Makumbusho. Jana nimeona umetoa waraka. Unajua kuna ule waraka wa amani. Ile kuna waraka wa Angel Nyigu. Bwana, ni kuhusu swala la ulikuwa unaongelea kuhusu support ya media kwa dancers. Unaweza ukaliongelea pengine kwa undani?
Ukiona mimi mpaka nimeongea kitu, it's something ambayo nimekiona more than one time. Nimekuwa nikiwa na host dancers kutoka nchi mbalimbali, but napata wakati mgumu sana ku access baadhi ya media ili mradi kupata hiyo platform, na I don't take it as kitu kizuri kwa sababu mimi nikitoka mbona napata the support. Mwaka 2021 nilifanya tour Kenya. Same after 2 years, 2024 nilifanya tour na timu yangu Kenya na ilikuwa best kabisa. Nadhani nilivyoenda Nigeria pia nilikuwa nafanya kazi na msanii, sikuwa atapata interview, lakini alinipeleka kwenye interview tukafanya wale interviewer ni one of the biggest radio station in Nigeria, lakini the way wali interview I felt so happy, but pia hatupewi hizo chances, but I wish maybe they don't see ukubwa wetu bado, but I don't feel like ni inabidi kuwafuata media ziwape platform wale watu tayari ambao wamesha trendi au wameshafanikiwa. Pia wanaweza wakawapatia platform watu ambao bado na kuwasaidia. Yes, I understand inabidi wapate content ambazo zinabidi ziwe tayari zina jicho kwa watu, but kuwa positive na kusaidia vijana itasaidia sana. And it's not like me nategemea sana media. It's that kwamba why nikienda kwingine nasaidiwa, wao wakija wasisaidike.
Okay, kwa hiyo Angel, nimeona kwa sababu umetoa ule ujumbe baada ya kufika wageni namaanisha. Sasa support ambao unahitaji pengine media iwapatie dancers, iwapatie wageni, ulikuwa unaongelea wewe sasa, iwapatie wageni au wenyeji?
Iwapatie wageni kwa sababu I'm saying nikienda nje napewa support na kuwa well taken care of. But kwa nini hapa wakija wanashindwa kupewa support? And that's hii issue sio kwa media only. Me have heard people complaining about it. Wasanii wetu pia sometimes wakitoka they want support, lakini wakija hapa they don't.
give support Tukienda kwao, exactly.
Kama ambao sisi tunapata tukienda kwao.
Sio kwamba kuna nchi nyingine unaenda completely unapata support. Cause me, I just love collaborating na watu, napenda collaborate. Kuna nchi ambazo mimi mwenyewe pia nimeenda nimepitia watu niliwahost kwetu nikawapa support, lakini ukienda kwao inatokea. I'm not saying kwamba sisi ndo we are better than everybody. No, we are not better than everybody, but we can do better.
Okay, lakini pia Angel, kabla hatujaendelea zaidi, kama utakuwa unawiwa kulijibu, kuna dogo fulani anaitwa Dogo D. Sitaki kuuliza hata kama you know him. Sababu wewe unaona kwamba unajua na unamuita ni mwanao na anakuita Okay, kuna romance zilikuwa zinaendelea.
Kijana wangu, yes.
Of course ni meneja wake nadhani alienda kwenye kituo moja cha TV na kusema kwamba kuna namna kama, japokuwa mimi mwenyewe sikumuelewa vizuri, lakini alisema kama kuna vitu kama umewafanyia ambavyo sivyo. Ulisikia?
Mimi jina langu?
Yeah, they named it.
Alitaja jina langu mimi? Are you sure?
I'm not wrong, I'm sure.
You're sure? Basi inabidi nirudi kuiangalia ile interview nzima because mimi sikusikia nimetajwa jina langu anywhere, but so far sina shida na mtoto.
Lakini ulikuwa umechukua kama complication ambazo ziko zinaweza kuwa zinakuface wewe kwa namna moja au nyingine.
Complication, I don't know. Sitaki kufikiria chochote because you don't know. Sitaki kumjaji mtu bila kuwa na uhakika. So mi sijui kwenye ubongo wake alikuwa anafikiria nini, kama kweli alinitaja kusema mimi nimefanyaje.
Yaani unajua ilikuwa ni masuala ya account kwamba account wanataka account za anataka account zake kutoka kwako, kitu kama hiko.
Akaunti sijawahi kufungua akaunti ya
And I'm surprised kwamba nashangaa na wewe pia unashangaa swali langu. Because nilijua kwamba unaelewa.
nashangaa Akaunti ipi?
I think ni Instagram. Sababu
Instagram. Instagram account zimechukuliwa na wao wao Instagram.
Lakini mpaka hivi sasa bado yule dogo yuko chini yako.
No, sijawahi kumiliki wala sijawahi kumsainisha mikataba.
Kwa hiyo wewe unakuwa naye na unafanya naye kazi kama nani?
Sada tu kama wasada wengine. Mimi na vijana 23 nawafundisha bure, wanakuja hapa mazoezini bure, kila kitu bure. So naye ni kijana kama vijana wengine.
Lakini uwezo wake unaonaje yule mtoto?
Ni uwezo mkubwa na talent. Mpaka mimi nimetoa muda wangu kumfundisha, means ana talent.
Okay. Hicho kitu kingine bwana, mi of course my first time nakuona by the way. Okay, wanakusema kuhusu muonekano. Nadhani ni mabadiliko tuseme.
Wewe unanionaje?
Eh?
Unanionaje wewe?
Kwanza nikisema muonekano wewe unaelewa kwamba
Kitambi.
Really? Exactly.
I'm asking you. Wewe ndio inabidi uwaambie. Kamera zinadanganya sana.
Unaruhusu nikuangalie?
Yeah, niangalie tu.
Achia mikono bwana.
Au unataka ni unaonaje kimezidi? Au ni kibana?
Kwa mbali, kwa mbali. Hapo hapo umekibana.
Hapo nimekibana.
Sasa Hapo umekiachia.
Hapo nimekiachia.
Mbona kama sio ni changes?
Basi.
Okay, hii hapa inakukata vipi wakiwa wanakusema kuhusu mwili wako?
Hainikati.
Lakini wewe unakubali kwamba mwili wako umebadilika.
Of course, watu wameanza kunijua when I was 16.
Sababu
Watu wameanza kunijua na kuniona kwenye mitandao nikiwa na miaka 16. So sometimes wakionaga talent zimekuwa wanatakaga mtu abaki yule yule, lakini tunakuwa. So mi sina shida na mwili wangu, haija sijai kuenda mtu akaniambia sasa, unajua wewe umekosa kazi kwa sababu ni mnene. Sijaisikia kitu kama hicho. Na mimi sio mnene, wewe unavyoniona mimi ni mbonge.
Na alafu una mwili mzuri sana. Unajua zile ana mwili mzuri sana. Mimi ndo namuona. Sijui kama kamera yangu itakuwa ina zoom, itakuwa inakukuza, inakuwa adjust mwili, lakini Okay, you're looking so good, man.
Kamera zinipendi. Thank you.
Okay. Hicho vipi kuhusu relationship right now?
I'm not single.
You're not single. Umeshaandika bango kabisa kwamba you're not single.
I'm not single. Yeah.
Okay. Angel, You're not married, lakini mpenzi wako uliye saizi uko na muda gani kwenye mahusiano?
Sio married. Yeah, I'm not searching at the moment. Eh, sitaki DM ziwe nyingi.
Okay, thank you. Kuna tofauti gani kati ya Angel huyo ambaye sisi tunamjua kwenye social media na Angel ambaye yuko na mpenzi wake?
I'm very. Oh, that's a nice question.
Hivi unajua sisi hapa tukiwa tunaangalia kwenye mitandao sana sana waga tuna imagine Angel akiwa uko na bwana wake. Wengine unakuwa unampigia mpaka magoti sometimes, unakuwa uko very humble, unajua?
Wewe ndio una imagine hivyo.
Ah, tuna imagine, maybe hatuna uhakika sana, lakini can you tell us more about it?
Well, kwa experience yangu ndogo au watu ninavyowasikia wanasemaga sionekani kama mtu ambaye naweza nika give even time kwenye mahusiano. Yaani mimi naonekanaga ni kazi, dancing, kazi, business, like I don't have time for relationship. But if you get to know me, you'll be shocked. Oh.
Okay, game ya dancing unaiona wapi miaka 5 ijayo, Angel?
As long as 5 years ago hatukuwa hapa, then we are going to climb more. We'll be somewhere huko juu.
Tunaendelea ku climb.
Yeah.
Sasa Angel, tukirudi kwenye issue ya mahusiano pale, lakini tunaongelea kuhusu familia. Tumeona Wema Sepetu wiki chache zilizopita alituongezea idadi ya watu Bongo hapa bwana.
Sepetu.
How did you feel?
Mimi tena kufeel mtoto wa Wema Sepetu.
Yeah.
Anyway, I feel good.
From my side I was happy.
Congratulations.
How about you?
I mean, I was happy. I was happy. To be honest, I was happy. Kwa sababu ya story yake. It's like we are part of her life.
Yeah.
We know. And Wema is one of my biggest supporter, in case you don't know.
Sure.
Trust me.
Support gani? Wema ni msanii wa filamu, wewe ni dance.
Anapenda dancing, anapenda kuangalia video zangu. And recently ibidi nifanye kazi ya Whozu, lakini tu mimi mwenyewe nikawa na niliongea na Wema directly kwa sababu tu anapenda.
Huu ni wakati wako sasa hivi unadhani pengine wa kupata familia, namaanisha kupata mtoto au kuolewa kabisa.
Wakati sahihi anaujua Mwenyezi Mungu, not me.
Hivi Angel, hili swali waga mnajibu sawa kweli? Swali la kutuambia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anajua.
Yeah.
Tunakwambia vipi kuhusu mtoto, unaambia Mwenyezi Mungu, wakati sisi tunajua kwamba ni wewe unaamua pengine bwana, I can do it, I cannot do it.
Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Naweza nikawa na mchumba leo akafa kesho.
Lakini okay.
Naweza nikawa na uhakika na mwanaume leo tukaachana kesho. So whatever muda ukiwa I mean, Mwenyezi Mungu atakapoamua kuyabariki mahusiano nilionayo au nitakayoyapata, whatever.
Lakini mahusiano yako kwa sasa ni mashallah wa astaghfirullah.
That's my private thing.
Okay. Okay, Angel, watu wengi wanategemea support kutoka kwako. Unajua tukishawataja wale dancers wakubwa watatu, hata tusipotenganisha kwamba wa kike na wa kiume, lazima uwepo kwenye ile top 3. Hope and you know that. Watu wanatarajia au wanategemea support kutoka kwako. Mtu aje vipi kwako utampokea? Kwa sababu naamini kwamba watu wanaokufuata DM wako kibao sana. I'm sure. Mtu aje vipi kwako umpokee na mtu aje vipi kwako usimpokee?
Aje na moyo wa kutaka kujifunza. Cause mimi ni mtu ambaye najifunza every day. Kila siku I learn. Kila siku najifunza vitu. Nikikutana na vijana wapya, mimi niko willing kujifunza kupitia wao. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanapoteza focus, wanakuja tu nikiwa karibu na Angel siku mbili nitakuwa superstar. Is never works like that. Chris Brown ana madensa, kwani wewe unawajua? Ni masuperstar. Kwani hapa hapa kuna team za watu zinakuwa zinafanya kazi na watu masuperstar, lakini sio wote wanakuwa masuperstar. So ukija hapa uwe na heshima na unachotaka kukifanya, uwe na dance, unapenda kweli dancing, whether unafanya for fun au unataka ibadilishe maisha yako, uje na nia ya kujifunza na uwe unajifunza kweli na upambani, yani uwe mpambanaji in short.
Okay, lakini kuna mtoto fulani hivi kwenye support hapo, kuna dogo anaitwa Sasha. Nadhani unampata bana. Cause nadhani umemfollow pia.
Yeah, yuko part ya Tanzania Dance.
Anaitwa sijamuona hapa lakini.
At the moment,
Wewe unamuona kwenye dance class zako mara kadhaa.
yeah, at the moment anakaa Dodoma. So imagine alikuja kwenye audition, mama yake kaja naye kamleta akafanya audition.
Oh. Kumbe ni wa Dodoma.
So hata kama yuko Dodoma, yuko part ya Tanzania Dance. So yeah.
Ana kitu gani cha tofauti yule mtoto?
Multi talented, anajiamini sana.
Yeah, sure. Okay. So hicho.
So yeah. Now right now she's a kid, so we tumwache ajaribu vitu vingi, ata landing kwenye kitu ambacho kitakuwa perfect.
Okay, wakati tunamkaribisha dada yetu hapa Divine. Yeah, by the way. Kitu gani cha tofauti unakiona kwa Divine kwenye hii game ya dancing?
Kitu gani cha tofauti?
Yeah. Tofauti na watu wengine. Maybe naamini kuna kitu kizuri umekiona ndani yake. So kitu gani hicho ambacho umekiona kwa Divine?
Courage. Courage. Why? Kwa sababu dancers kujilipia tiketi atoke nchini kwake, haendi, hana uhakika atapata shilingi ngapi, ni ngumu sana, sio Tanzania, sio Afrika. So courage yake is really nice. Sio wengi wanaweza na ni wakubwa pengine kumzidi.
Okay. Basi tunaomba umkaribishe aje hapa.
Karibu dada mwenye courage zake.
And we really love that about her, and God will bless her.
So and you confess that Angel NYIGU have a full support to you.
Full support. She's like a mother.
She's like a mother.
Yeah, to us.
Angel, do you hear them?
Yeah, trust me. Trust me, the advice, the mentoring, the movements, the loving, the caring.
Yeah.
Like, I have to say more, but that's what I can say right now. Yeah, so really appreciate her.
Okay.
Really appreciate.
Okay, I think I have to talk more with Angel. Angel, can we talk a little? Okay, thank you. Of course, on your side, Where do you see Famous Player in 5 years ago? I mean, sorry, later, man.
Okay, to be the one of the most greatest dance group in the world. Yeah, sure. So by the next 5 years, we see ourselves to be the one of the greatest dance group in the world. Sure.
Okay, thank you. Okay, keep pushing, keep struggling, man. You're doing perfect. You're doing good, man.